Kwa jina naitwa Godwin Ernest Maole. Kuhusu habari kuhusu walemavu, kwa jinsi tulivyokutana leo, tumeona jinsi gani serikali ya awamu ya tano inavyotutambua, na ndio maana walemavu tumekuja kushiriki leo, na tutakapoelekea kwenye vijiji vyetu na kwenye kata zetu, wilaya zetu, lazima tuhakikishe tumepiga kura za ndio, tuhakikishe tumepata madiwani wa CCM, wabunge wa CCM na rais wa CCM, ili tuwe na kitu kama mafiga matatu, ili tutakapoongea na diwani wetu aweze kufikisha kwa mbunge, mbunge aweze kufikisha kwa rais, na rais atakaposikia kilio chetu, basi ataendelea kutuboreshea maisha yetu, kupata mikopo kwa njia rahisi, hata kupewa mitaji kibinafsi ili mtu kujiendeleza maisha yake. Hata na pale wazazi walemavu ambao wana watoto walemavu, tunaomba rais atusaidie kutusomeshea. Yeye ndio baba wa taifa na ndio tunayemtegemea katika Chama cha Mapinduzi kwa awamu hii ya tano kwa kipindi cha pili. Na pili tunamuomba hata atakapoondoka madarakani, basi rais atakayekuja mbele yake wa CCM basi awe mwalimu wake kwa kumfundisha yote aliyotutendea.
Jina naitwa Martha Martin, katibu mwenezi wa watu wenye ulemavu wilaya ya Monduli. Hususan jumuiya hii iliyoanzishwa mwaka huu, kwa sisi watu wenye ulemavu tumefurahia kwa sababu tulisahaulika kwa muda mrefu sana, lakini tunafurahi kukumbuka sisi watu wenye ulemavu. Tuko tayari kumpambania rais wetu John Pombe Magufuli apate kura zetu za watu wote wenye ulemavu wilaya ya Monduli pamoja na mbunge wake. Pia tunahitaji rais wetu atutazame kwa macho ya huruma sisi watu wenye ulemavu tuliosahaulika manyumbani. Zaidi ya sisi tunahitaji maeneo ya kufanyia biashara hatuna. Sisi watu wenye ulemavu tunahitaji msaada mkubwa utoke kwa uongozi wetu wa ngazi ya juu ili tuweze kupata watu wenye ulemavu sehemu yenye nafasi nzuri ya kutambulika sisi tukufanyia biashara yetu bila kunyanyaswa.
Kipindi hiki mpaka tufike tarehe 27 hakuna lawama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ni moja tu, kutafuta kura kwa rais, kutafuta kura kwa wabunge na madiwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nichukue fursa hii kuomba hilo uondoke nalo. Tuna pengo kubwa kwa wilaya moja tu ndio hawajashiriki katika uwakilishi. Na hawajashiriki sio kwamba tunawachukia au tumewatenga, ni kutokana na jiografia na hali ya kipato chetu, hatukupata mtu wa kuweza kuwadhamini kutoka kule mpaka hapa. Ahadi yangu uwe chachu kwa wabunge wengine. Umeona kikao cha leo kilivyo, tumevumilia kwa sababu tuko porini kwa ajili ya kusaka kura za heshima ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Kura zijae kwa rais, kura zijae kwa wabunge na kura zijae kwa madiwani. Mheshimiwa mbunge uliokuja leo ambaye unangoja kuapishwa, tunachokuomba sisi, hawa wawakilishi wana watu wao wa kutosha. Tunazidi kumlilia Mungu atupe amani tuliyoko nayo. Baada ya uchaguzi, wiki inayofuata, mkiwa na vuguvugu la furaha, tufanye kongamano kubwa ambalo utakuwa mtu wetu wa kutuombea kila mahali kwa wabunge wenzako, ili tuweze kumshukuru Mungu kwa kelele za kutosha, miziki ya kutosha, na wote ambao hawakuweza kushiriki leo kwani wako kuweko kwenye kampeni.
Kwa jina naitwa Judith William Molen, ni mlezi wa jumuiya wa watu wenye ulemavu mkoa wa Arusha. Tumeamua kuwakumbuka watu wenye ulemavu kwa sababu ni watu ambao wanasaulika sana kwenye jamii yetu, ni watu ambao hawatiliwi maanani sana na ni watu ambao wanadharaulika sana. Sasa kama jumuiya tulioianzisha ya watu wenye ulemavu, tumeona kuna haja ya kuwafuata watu wenye ulemavu kundi maalum, kuwaonyesha kwamba tunawatambua, tunawathamini, tunawajali na tunawapenda. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha jumuiya kuwaweka walemavu wote kwenye kundi moja na kuona kwamba serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli inawathamini, inawajali na kuwapenda watu wenye ulemavu.
Wakati huu miaka hii mitano iliyopita umewekwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba majengo yote yanayojengwa ya umma, hata ya watu wowote ambao wanahudumia jamii, yawekewe ngazi maalum, ile ambayo haina ngazi ya kupanda. Unapita kwa utaratibu mpaka unaenda. Kama ni gari la kusukumwa, kama ni mtu anakushika mkono, ndio hiyo miundombinu imeanza kuwekewa mkazo.
Sasa hivi hakuna jengo lolote linaloweza kujengwa la umma ambalo haliangaliwi na wahandisi katika ngazi ya wilaya hata kata kuhakikisha kwamba wameweka miundombinu stahiki kwa watu wenye ulemavu. CCM oye! Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kana kwamba hiyo haitoshi, katika kuwajali watu wenye mahitaji maalum umewekwa pia utaratibu wa kutoa ushauri nasaha kwa ajili ya wale walionyanyasika wakapata machungu. Kuna vituo vya ushauri nasaha kwa ajili ya ushauri wa kisaikolojia. CCM oye! Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yameendelea kufanywa katika miaka hii mitano iliyopita, lakini pia katika miaka mitano ijayo, sisi tutakapochaguliwa tena kuingia katika hilo bunge linalokuja, tutakuwa na jukumu mahususi ambalo limetajwa katika ilani hii la kwenda kufanya mapitio ya sera ya taifa ya mwaka 2014 pamoja na sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 ili kuweka mazingira yanayoendana na hali ya sasa ya kisiasa, kijamii, kiuchumi kuhusiana na mahitaji mahususi ya watu wenye ulemavu. Hiyo ni ahadi iliyoko katika ilani hii. Wale ambao wamejaliwa kuweza kuisoma au waliowezeshwa kupata vifaa vya kusomea kama wenzetu wasioona, utakuta hayo katika ukurasa wa 146 mpaka 47. Lakini sambamba na hilo, kutakuwa na database, kanzu data au wanaita register, ambayo itahakikisha kwamba kila mtu mwenye ulemavu katika nchi hii anatambulika. Kwa hiyo katika wilaya zetu, viongozi wetu wa jumuiya hii muhakikishe kwamba kwa kutumia watendaji wa vijiji, kwa kutumia viongozi wa chama kwenye matawi, walete taarifa sahihi ya watu wote wenye kila aina ya ulemavu, maana serikali ya Chama cha Mapinduzi inahitaji kuwafahamu waweze kuangaliwa mahitaji yao kwa karibu, na ndivyo inavyosema ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 25. Suala lingine la msingi ambalo liko katika ilani hii mpya ni kuendeleza uwezeshwaji kiuchumi kupitia hiyo mikopo isiyo na riba.